Na nguvu zina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe,
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
ni wewe Yesu, ni wewe Baba, ni wewe Yesu, utukufu Yesu, we Baba, we Yesu vina
Ni wewe Yesu kuabudiwa. Utukufu na heshima vina wewe Yesu.
Yesu, ni wewe Baba, oh ni wewe Yesu, ni wewe Baba, oh ni wewe Yesu, Yesu wa kuabudu, utukufu na heshima zina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudu, utukufu Yesu, we Baba,
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Utukufu na heshima ni wewe Yesu Utukufu na heshima vina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
ni wewe utukufu
Utukufu na heshima vina wewe Yesu.
Yesu, ni wewe.
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
Nenda mbele za Mungu kwa ajili ya asubuhi ya leo. Mwambie Mungu kwa ajili ya asubuhi ya leo aanze nasi. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaliinua jina lako na kukutukuza. Asante Bwana kwa ajili ya asubuhi nzuri hii Bwana. Asante Bwana kwa ajili ya neema na kibali ulichotupa. Tunakurudishia sifa na utukufu, mfalme wa amani. Asante Bwana, asante mwaminifu. Asante Yesu, umetupa kibali kwa siku hii ya leo. Asante Yesu, umetupa kibali kwa siku hii ya Jumatatu. Asante Yesu, umetupa neema. Asante Yesu, umetupa neema kwa siku hii ya tarehe 22. Baba, tunakurudishia sifa na utukufu. Yesu, umetupa neema na kibali. Tunakurudishia utukufu Bwana. Tunakurudishia utukufu Yesu. Tunakurudishia utukufu mwaminifu. Asante Bwana, asante Yesu. Asante Baba, asante. Asante Yesu, asante. Asante Baba. Tumekuona Bwana, tumekuona usiku kucha. Tumekuona Bwana kwa wiki iliyopita. Tumekuona Bwana kwa mengi. Tumekuona Bwana ukitenda. Tumekuona Bwana ukifanya. Tunakurudishia sifa na utukufu peke yako katika jina la Yesu Kristo. Wewe Mungu uliyejaa neema na utukufu, hujawahi tuacha wala kutupungukia. Baba, umejaa neema katikati yetu, umejaa utukufu katikati yetu. Baba Yesu mwenye nguvu, Baba tunakurudishia sifa asubuhi ya leo Bwana, siku hii ya leo Yesu, simama nasi usituache. Yesu simama Bwana, takasa siku ya leo, takasa siku ya leo, takasa asubuhi ya leo, takasa mchana, takasa jioni, takasa usiku. Baba mwenye nguvu na uweza, Yesu simama peke yako, tuonekanie Yesu siku ya leo, tuonekanie Mfalme, onekana kwa mama huyu, onekana kwa baba huyu, onekana Bwana, onekana Yesu, onekana pande zote. Yesu tukuone Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo tunaachilia damu yako barabarani, tunaachilia damu yako angani, tunaachilia damu yako mashuleni, tunaachilia damu yako, tunaachilia damu yako kwenye maji, tunaachilia damu yako Yesu kwa watembea kwa miguu, tunaachilia damu yako watembea kwa baskeli, tunaachilia damu yako watembea kwa pikipiki. Yesu, tunaachilia nguvu yako Bwana majeshi katika jina lako Yesu Kristo. Anza nasi usituache Bwana. Roho zote za mapepo ni zinazojihudhurisha Bwana Baba, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, nguvu yako Yesu ikatembee, nguvu yako Yesu ikaonekane, nguvu yako Bwana ikatuonekanie kwa damu ya Yesu Kristo, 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 nguvu yako Yesu ikaonekane, nguvu yako ikaonekane Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo tuonekanie Bwana. Asante Bwana, asante mwaminifu, asante Yesu Kristo, asante Mtakatifu, kwa damu ya Yesu Kristo uliye hai. Baba, tunaliinua jina lako. Yes.
Nyosha mikono yako, sema: Bwana Yesu, asubuhi ya leo najikabidhi mikononi mwako, achilia kusudi lako ndani yangu na nguvu yako ndani yangu, katika damu ya Yesu. Piga Yesu makofi. Naomba kiti. Mwalimu atatuanzisha pambio kwa kifupi. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Mwalimu wetu ameshafika, ambaye atakwenda kutufundisha kwa wiki hii, hizi siku 5. Niwashukuru ninyi ambao mmefika. Weka moyo wako tayari kwa ajili ya kupokea chakula cha uzima. Haleluya, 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 haleluya. Mwalimu wetu ni dada yetu Joyce, yuko pale, ameshafika, anatokea Itili. Nadhani mnaona muda uliopo, yeye amewahi kuliko sisi. Sisi wa karibu tu hatujafika, lakini yeye bado amewahi. Dada, tunakukaribisha sana na tunaomba uwe na uhuru. Tangu kumekuwa na baridi, watu wanachelewa sana siku hizi. Kwa hiyo tunafikaga mpaka saa 1:30 kwenye ibada. Wakati mwingine tunaanza saa 1, saa 12:30. Kwa hiyo ni lazima lisali moja tuende darasani. Kwa hiyo uwe huru tu. Wale wanaokuja kwenda kazini walishakuja, tukija hapa sadaka walishatoa na wameshaondoka. Kwa wale wengine sisi tunaweza ukatuvuta mpaka saa 1:30. Naona siku hizi saa 11:30 watu wameshindwa. Mara nyingi wengi wanakuja saa 12:20 na ngapi, na saa hizi bado watakuja, tutawaona, tutagundua kile alichokizungumza. Sema amen katika jina la Yesu. Basi mwalimu, tupe sijui pambio tuchangamshe kwa dakika moja tu, wakati mwalimu anakuja kusimama.
Unaweza, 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 hakuna jambo lililo gumu la kumushinda Yesu.
Karibu.
Unaweza, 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 hakuna jambo lililo gumu la kumushinda Yesu. Unaweza, oh, unaweza Baba,
Unaweza, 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 hakuna jambo lililo gumu la kukuta.
unaweza, oh, unaweza Baba, hakuna kushinda.
Ye
Oh, unaweza, oh, unaweza Yesu Baba, unaweza, unaweza,
unaweza, hakuna jambo lililo gumu la kukushinda.
lili.
Yesu.
Oh, unaweza, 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 hakuna jambo lililo gumu la kumushinda.
Hakuna jambo
Ye, imba unaweza, unaweza,
unaweza, unaweza, unaweza, unaweza, hakuna jambo lililo gumu la kukushinda.
unaweza, Yesu unaweza,
Yesu.
Unaweza Bwana, unaweza Yesu, unaweza Baba, unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza, Unaweza, hakuna jambo lililo gumu la kukushinda Yesu.
Mpigie Yesu makofi na vigelegele tena, shangilie tena tena.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi na vitu vyote vilivyomo, sante Yesu kwa uweza wako na nguvu zako na neema yako ambayo e Bwana umeiachilia kwetu watoto wako asubuhi ya leo, Jumatatu ya leo, katika mwezi wa 9, e Mungu, kuwepo kwenye madhabahu yako. Asante Kristo, asante mwema uliyetupigania e Bwana usiku wote Bwana, hujalala kwa ajili yetu, maana tulilala wengi e Bwana, lakini wengine hawajaweza kuamka, wengine wamekufa e Bwana, lakini wengine ni wagonjwa wako mahospitalini, lakini mimi na mama huyu e Bwana, mimi na baba huyu e Yawe, sisi umetupa neema na uzima na afya. Yesu, tumekuwepo tena kwenye malango yako, tumekuwepo tena kwenye madhabahu yako. Ni neema iliyoje kukaa na wewe tena asubuhi leo. Yesu nakuabudu, Yesu nakutukuza, Yesu nakuinua peke yako. Rikorobosekere mandorobosa yandaraboko ramandarabakasiria. Asante Bwana kutupigania, asante Bwana kututetea. Tunajikabidhi kwako tena katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Tusamehe ikiwa kuna jambo lolote ambalo Bwana unaliangalia kwangu, unaliangalia kwa watoto wako, e Bwana, lijakaa sawa. Yesu, litazuia uwezo wako na nguvu zako na neema yako. Yesu, naomba ukaturehemu. Yesu, naomba ukatusamehe, utuoshe kwa damu yako ili Bwana tuweze kukubalika machoni pako, tupate neema mbele zako kama vile Nuhu alivyopata neema mbele zako katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Na tubu kwa ajili ya ardhi na mbingu za mahali hapa na malango yake. Yesu, samehe ikiwa kuna uovu, kuna uharibifu, kuna maneno ya laana, ya kiganga, ya kichawi yaliyokaa kwenye malango. Yesu, natubu kwako katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Na imwaga damu ya Yesu e Bwana juu ya hii madhabahu, na mwaga damu ya Yesu kwenye ardhi na malango na mipaka yake. Yesu, damu yako ipite, ifute uovu na uharibifu, ifute kila uhalali wa yule adui katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rikorobosandarabakasira. Yesu, tunajikabidhi kwako. Roho Mtakatifu, naomba useme na kanisa lako, naomba useme na watakatifu wako. Ukisema nao wewe watakuelewa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na huku nikiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo katika jina la Yesu. Ninaangusa kila ngome za mawazo mabaya, ninaangusa kila elimu inayojiinua juu ya elimu ya Mungu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Na isimika damu ya Yesu kwenye ibada. Asante Bwana kwa kuwa ni mwaminifu. Shauri lako na kusudi lako juu ya wiki hii, Yesu naomba lisimame. Amen. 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 Sijawaona. Amen. Makamanda mimi sijawaona. Mimi nakuita kamanda wiki hili, nakuita we kamanda. Makamanda, haleluya. Watoto wa Jehova, haleluya. Basi mshangilie tena kwa makofi mengi huyu Bwana. Hayo makofi ni ya balozi wa nyumbani kwako yule. Nasema makofi ya Yesu. Ongeza makofi mengi kwa Yesu. Ni neema we kuwa mzima. Mbona wengine wamekufa? Ni neema kuwa we na afya njema. Mbona wengine ni wagonjwa? Achana na yanayokusumbua. Kama we ni mzima na afya njema, huo ni mtaji kwako. Rikorobosha ndarabakorobosha. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa nyumbani kwa Bwana unafurahi. Bwana asifiwe. Baba mchungaji pamoja na uongozi na washarika wote, niseme Mungu awabariki kuona kwamba mimi na wiki inaweza nikasimama.
Kwa nini nazungumza hivi? Mbeya watumishi wa Mungu wengi sana ambao wangeweza wakasimama hapa wakafundisha siku 5, lakini kwamba mkamwite Joy wa Itiri kule aje asimame kwenye madhabahu. Mungu awabariki. Baba, nashukuru sana. Kama alivyosema baba, kwa majina najua wengine wananifahamu, naitwa Joyce Msangi, natoka usharika wa Itiri Moravian. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana asifiwe sana. Haleluya watoto wa Mungu. Haleluya wana wa Jehova. Basi neno ambalo Mungu ametia ndani yangu ni usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Neno nililopewa, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hapa tutaomba kwa kweli, tutaomba. Tutasimama na neno la Mungu ambalo lipo kwenye kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ya 4. Nitaanza kusoma ule mstari wa 18, nitafika mpaka ule mstari wa 24. Wafalme wa Pili sura ya 4 18 mpaka 24, nasoma kwa damu ya Yesu. Neno la Mungu linasema, hata yule mtoto alipokuwa, ikawa siku moja alitoka kwenda kwa baba yake kwenye mavuno, akamwambia baba yake, kichwa changu, kichwa changu. Naye akamwambia mtumishi wake, mchukue kwa mama yake. Akamchukua akampeleka kwa mama yake, naye akakaa magotini mwake hata dhuhuri, kisha akafa. Mamaye akapanda juu akamlaza juu ya kitanda cha yule mtu wa Mungu, akamfungia mlango akatoka. Kisha akamwita mumewe akasema, tafadhali uniletee mtu mmoja wa watumishi wa punda mmoja, ili nimwendee yule mtu wa Mungu kwa haraka, nikarudi tena. Akasema, kwa nini kumwendea leo? Sio mwandamo wa mwezi wala Sabato. Akasema, si neno. Akatandika punda wake, akamwambia mtumishi wake, mwendeshe tuendelee mbele, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni habari za mwanamke mmoja anaitwa Mshunami. Huyu mwanamke alikuwa hajawahi kupata mtoto. Kuna mtumishi wa Mungu Elisha alikuwa akipita, anapita yale mazingira, na akipita huyu mama alikuwa akimkaribisha, karibu ule chakula. Na mtumishi wa Mungu alikuwa anaenda pale anakula nini? Chakula kila wakati. Siku moja akamwambia mume wake, we mume wangu, huyu mtu naona ni mtumishi wa Mungu, kwani tusimjengee chumba kimoja hapa ili awe analala, tumwekee kimeza, kitanda na kiti, anapumzika hapo. Mume wake akamsikiliza, akamwambia hakuna shida. Wakajenga kale chumba, wakaweka kweli kitanda, wakaweka na viti. Kwa yule mtumishi wa Mungu akawa analala humo, akipita analala humo na kula chakula. Siku moja Elisha akamwambia Gehazi, maana Elisha alikuwa anatembea na Gehazi, wanafanya kazi pamoja ya Mungu. Akamwambia, tumtendee nini mwanamke huyu? Na huyu mwanamke wakamuuliza, unataka nini? Tukufanyie nini? Na mwanamke akasema, nalienda kwa manabii wengi, waliomba we, hakupata. Alizunguka, alienda kwa watumishi, wamempiga pawa, wametoa na sadaka, hakupata. Akasema, je, nikimwambia huyu Elisha aniombee, je, nitapata mtoto? Kwa kwake nadhani ni shida. Lakini Gehazi alivyozungumza hivyo, akasema ngoja tu. Alivyo yule Elisha akasema hivi, mwakani muda kama huu mama utakuwa umepakata nini? Mtoto. Akamwambia, we usinidanganye. Na alipomwambia usinidanganye, tayari nimeshakwambia, nimeshakupa picha. Amepita kwa watumishi wengi, wamemwombea sana, hakupata mtoto. Kwa anapomwambia Majira kama haya, mama Mshunami, utakuwa umepakatia mtoto akaona huyu anazingua huyu. Kama ambavyo na wewe yamkini watu umewaeleza wengi, watumishi wa Mungu, umewaambia shida zako, lakini bado mlima uko pale pale. Umewaeleza, umesema mwemwe, umetoa na sadaka, bado mlima uko pale pale. Akamwambia usinidanganye. Akasema uamini, majira kama haya utakuwa umepakata mtoto. Na ni kweli kama vile Elisha alivyomweleza, majira yale yale yule mama akamepakata nini? Akamepata mtoto. Kwa yule mtoto akakua. Sasa mstari tuliosoma 18, sasa yule mtoto kameshakuwa kanatembea, Kakaa kamemfuata baba yake shambani. Hii maana anasema wakati wa mavuno amemfuata baba yake shambani kwenye yale mavuno, kanacheza. Ghafla yule mtoto akaanza kulalamika nini? Kichwa kinauma. Anasema kichwa changu, kichwa changu, kichwa changu. Babake akasema, we, alikuwa na wafanyakazi wengi, we njoo mpeleke huyu mtoto kwa mama yake. Na Biblia inatuambia yule mfanyakazi akampeleka yule mtoto kwa mama yake. Yule mtoto akaangukia kwenye miguu ya mama yake. Biblia inasema hata ilipofika adhuhuri yule mtoto akafa. Alivyokufa yule mama Mshunami akaenda kwenye chumba cha yule Elisha anakolalaga, akambeba akamlaza kwenye kitanda chake. Akasema nilimwambia asinizingue mimi, asinidanganye. Mtoto mwenyewe aliniombea, mbona amekufa? Namweka hapa hapa penye analalaga yeye mwenyewe. Bibi inasema akamlaza kwenye kile kitanda cha Elisha, akafunga na funguo. Akamfuata mume wake. Asimwambie mume wangu yule mtoto kichwa kilipokuwa kinamuuma amefanyaje? Amefariki. Biblia inasema kwamba akamwambia, naomba unipe kijakazi, nahitaji punda, naenda kwa mtumishi yule. Akamwambia, mbona saa hizi sio mwandamo wa mwezi kwamba umfuate Elisha kule aliko, wala sio siku ya Sabato, kwa nini umfuate huko? Akasema si neno, si neno, we nipe tu, mimi nataka nimfuate. Kumbe ana jambo lake, ana jambo lake. Hajamwambia mwanaume. Mwanaume hajui kwamba mtoto amefanyaje, amekufa, yuko serious. Akampa, akamwambia chukua kijana huyu hapa, chukua na punda huyu hapa. Akapanda. Anavopanda punda akasema tuendelee mbele, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Wakaanza kwenda spidi mwendo mpaka sasa wamefika eneo ambalo Elisha yupo. Elisha akamuona kwa mbali, akasema Mshunami yule anakuja. Akamwambia Gehazi, kimbia mbio, mfuate, mwambie hajambo na mtoto wake hajambo na mume wake hajambo. Gehazi ikabidi akimbie. Anakimbia akamkuta yule mama, akashuka akamwambia, mama Mshunami, hujambo? Akasema sijambo. Mume wako hajambo? Akasema hajambo. Akasema na mtoto wako? Akasema hajambo. Kumbe amefanyaje? Kumbe amefanyaje kamanda? Amekufa. Akasema okay, karibu. Akamchukua kutoka kule akampeleka kwa nani? Kwa Elisha. Alipofika kwa Elisha alimwambia Elisha, sikukwambia usinidanganye wewe? Akasema mbona Bwana amenificha, sijalijua hili jambo. Kwa nini? Akasema mtoto amekufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni kitu cha ajabu sana. Wewe fikiria, yule Gehazi anamuuliza yule mama, mume wako ajambo? Anasema ajambo. Mtoto wako ajambo? Anasema ajambo. Lakini ni maiti. Mwanaume anamwambia wewe unaenda wapi saizi? Anaambia nataka niende kwa mtumishi. Hasemi mume wangu mwenzio mtoto amefanyaje? Amekufa. Ila anamwambia yule kijana atakayembeba, usinipunguzie mwendo nisipokuambia.
Sema tena ghafla inatokea kwamba yule mtoto amefanyaje? Amekufa. Kuna fedha fulani inainuka sasa eti kubakana ndio yenyewe mnaweza. Yaani kuna maneno mengi yangeinuka. Lakini yule mama alienda, alisimama na Mungu kwamba haijalishi amekufa, mwendo wangu hautapungua kwa sababu ya mtoto amekufa. Hamna kitakachonipunguzia. Ndio maana anamwambia mtoto amekufa, anasema ni mzima. Ndani ya moyo wake alisema hivi, mimi ninachojua kama Yesu amenipa mtoto ni mzima. Kama Yesu aliona kwamba mimi sina mtoto na mtoto huyu amenipa, najua ni mzima, hata kama amekufa mimi naona ndani yake ni mzima.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anamwambia tuendelee wapi? Tuendelee mbele. Usinipunguzie mwendo. Kwa nini anamwambia mtu usinipunguzie mwendo? Na kwa nini Mungu atupe neno tusipunguziwe nani mwendo? Maana yake kwenye maisha yako kuna vitu vingi tunakutana navyo vinatupunguzia nini?
Mwendo.
Kuna majaribu, kuna shida, vingi tunavyo vinatupunguzia nini? Mwendo. Namna ulivyokuwa unakuwa na spidi, unarudi taratibu. Haya, baba amesema watu mlikuwa mnakuja saa 11. Aliyekurudisha nyuma kuja saa 11 ni nani? Mungu hataki mtu afanyeje? Arudi nyuma. Mungu akikuokoa anataka uendelee nini? Uendelee mbele. Upige spidi, uendelee mbele, uendelee kusonga mbele kiuchumi, uendelee kusonga mbele kiroho, uendelee kusonga mbele kwenye mifugo yako, uendelee kusonga mbele kila eneo la maisha yako, uendelee kusonga mbele. Usirudi nyuma kwenye kitu chochote. Sasa wengi tunarudi nyuma. Mwanaume akikuzingua hata kanisani uendi. Yaani mimi, yaani mimi, yaani mimi, yaani mimi, yaani mimi nashangaa. Wanakuuliza, mtumishi, hatujakuona leo Morning Glory vipi? Nilikuta tu nitakuta yani hata kueleza uelezi, lakini ni secret issue ya kwako. Mwanaume amekurudisha wapi? Nyuma. Huyu mama alipokufa mtoto akumrudisha nyuma kumtafuta Mungu. Kwa sababu alipoenda kwa Elisha alikuwa ameenda kumtafuta Mungu. Yeye yani ingekuwa ni mimi na wewe, turudi kwenye maisha ya kawaida. Yani tungekuwa ni mimi na wewe hapa. Amekufa tu ile kwenye miguu. Ejo, tena Wanyakyusa ndio kabisa. Ejo, ejo ni kilio. Ni kilio hapo, ni kilio. Wewe unaenda kwa ndendekisi wako, mtoto amekufa. Ni kilio. Nini mtoto amekufa? Mpigie simu na mtumishi kwamba mtoto amefanyaje? Amekufa. Lakini yule mama hakikumsumbua. Alimjua Mungu anayemwamini. Hakikumsumbua, anamjua aliyempa ni nani. Ndio maana akamwambia wewe njoo. Amwambie mume wake akaona huyu sio kumwambia huyu. Ninachojua Mungu niliye naye anaweza, ana nguvu. Nipe punda. Wewe unaenda wapi saa hizi? Mbona si mwandamo ndio sio siku ya Sabato? Anasema si neno, we nipe tu. Tu wakaanza mwendo, wanaondoka. Afu aliyembeba anaambia wewe sikia, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hataki turudi nyuma. Mungu anataka tuendelee wapi? Mbele. Lakini changamoto unazokutana nazo mbona zinakufanya upunguze mwendo? Swali ni kuuliza, ulivyo leo na juzi na mwezi uliopita, uko sawa? Alikuwepo hapa kamanda wa Jehova Nisi. Watu mlikuwa mnakuja hadi saa 10, inawezekana saa 11 kasoro uko hapa. Rapa shakata. Uongo? Hata kama sikuwepo lakini najua. Umekuja hapa, wengine yuko kona ile, mwingine yuko kona ile, mwingine ndio amelala hapa madhabahuni. Siku moja niliona YouTube, mwingine ndio amelala hapa. Raba shaka pa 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 rika pa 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 robo sheke. Leo aliyekupunguzia mwendo baada ya Mungu kukupa ule mwendo ni nani? Au unakuja kwa sababu ya mtumishi? Nakuuliza, au unakuja kwa sababu ya mtumishi?
Kwa maana yake Hansi akiondoka na nyinyi hujamjua Mungu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wiki hii aliyekupunguzia mwendo lazima apigwe. Kwa sababu yule mama anamwambia yule kijana usinipunguzie mwendo. Maana yake unaweza ukawa unatembea mtu anakuvutia nyuma. Anakurudisha wapi? Kuna watu tumeambatana nao lakini wanatupunguzia nini? Mwendo. Kuna watu tumeshikamana nao sio sahihi kwetu, wanapunguza mwendo. Mimi kitu ambacho huwa naangaliaga kwenye maisha yangu, huyu rafiki ninayetembea naye ananifanya nimtafute Mungu sana au narudi nyuma? Kwa sababu hakuna mtu ambaye hana shosti hapa, uongo? Nasema hakuna mtu ambaye hana shosti. Kila mtu ana rafiki. Sasa huyu mama anamwambia yule kijana ambaye wako pamoja, anamwambia wewe tuendelee mbele, usinipunguzie mwendo. Maanake hawezi akamwambia usinipunguzie mwendo huyu kama hawezi kumpunguzia mwendo. Maanake yule kijana alikuwa na nguvu kubwa ya kumpunguzia mama ule mwendo. Na wewe rafiki yako ana nafasi kubwa sana kwenye maisha yako kukurudisha nyuma kiroho, kukurudisha nyuma kiuchumi kabisa. Mimi nikikutaga mtu ana namna hii nakuta huu mwezi mbona tangu mama anavyonifuata fuata, mbona narudi nyuma, nachepuka. Kwa sababu nagundua huyu ananipunguzia nini? Nikiambatana na wewe natamani niende kufanya kusonga mbele, kusonga mbele. Saa 11 tupigiane. We kamanda uko wapi? Mimi ndo natoka. Haya haya tukutane. Huyo ndo rafiki mwema, ananifanya nisonge wapi? Nisonge mbele. Wakusema yeye na wewe twende kesho kutwa twende. Wewe huyo anakupunguzia mwendo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe watu wa Mungu. Haleluya wana wa Jehova. Hatutaki kufanya kupunguza mwendo, ni kwenda mbele. Hebu nikupe mfano mmoja. Fungua na mimi kile kitabu cha Kutoka sura ya 14. Kutoka 14. Tuanze mstari wa 9 mpaka 16. Wasomaji wa Biblia si tupo hapa? Wanisome kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 9 mpaka 16.
Kutoka 14 kuanzia ule mstari wa 9
Mpaka 16.
mpaka 16 imeandikwa, Wamisri wakafuata nyuma yao. Samahani. Wamisri wakafuata nyuma yao farasi zote na magari yote ya Farao na askari zake wenye kupanda farasi na jeshi lake, nao wakawapata hali wamepanda pale karibu na bahari, karibu na Pihahirothi, kukabili bahari Sefoni. Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie wa Misri? Maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Amina.
Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Hizi ni habari za wana wa Israeli, najua unazijua vizuri. Wewe fikiria Mungu amewatoa kwa mkono ulio hodari. Wametoka.
Walivyotoka wanaenda nchi ya Kanani. Wametoka, walivyotoka wamefika karibu na ile bahari ya nini? Ya Shamu. Kumbe nyuma Farao na jeshi lake wanawafuatia wapi? Nyuma. Wanavyofuata nyuma, wana wa Israeli wanageuka nyuma, wanakuta farasi Farao na jeshi lake wa Misri wanakuja wanawafuata. Wakaanza kupiga kelele kwa Musa. Siboti bora ungetuacha kule kule kuliko unatuleta huku ili tufanyeje? Tufe. Wakalalamika sana. Wamelalamika. Musa akafika mahali akawa pagumu sana. Mungu akamwambia Musa, mbona naona lia nini? Waambie Wanaisraeli wafanyeje? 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 Waache kulia kwa ajili ya Wamisri wanaofuatia wapi? Nyuma. Waambie waendelee mbele. Wamisri wanaowaona leo hawatawaona tena. Kwa hiyo acha kukata tamaa wewe. Acha kulia kwa ajili ya hao wanaokufuatia nyuma, wanakufuatilia. Biashara yako wanafuatilia, mume wako yukoje wanafuatilia, watoto wako wanafuatilia. Hey, wanakufuatilia, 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 wanakufuatilia. Ukiwa kanisani hujaja watakufuatilia, kwa nini hujaja leo? Hey, wanakufuatilia, wanakufuatilia, wanakufuatilia. Wengi sasa wanalia kama ambavyo unalia. Yaani mimi wananisema, yaani mimi, yaani mimi, yaani mimi, yaani mimi. Unalia, unalia, unalia. Mungu akamwambia Musa, sikiliza, waambie Wanaisraeli waendelee mbele, nitawapigania ninyi. Ninyi mtanyamaza nini? Kimya, songa mbele, achana nao wanaoona nyuma yako wanakufuatia. Kwa nini tumesema hivyo? Maana hata wewe kuna watu wako nyuma wanakufuatilia. Wamisri wa kwako, Farao wa kwako naye. Wengine ni mashosi, hujajua kwamba yani mwingine, si unajua adui haji kama adui, anakuja kama rafiki. Anakuja kama mwema, lakini ndio Farao wako, anakufuatilia wapi? Nyuma. We mama Janet, Janet, vipi masomo anaendeleaje? Anafuatilia mpaka na watoto wako. Amekuja kama rafiki, anaongea nawe kama rafiki, lakini ndio Farao wako anakufuatilia wapi? Nyuma. Kuna mambo yanavurugika yaendi na hujui kwamba ndio huyo huyo uliye naye ndio anaharibu mambo yako, hujui. Kwa sababu adui wa mtu ni wa nyumbani mwake. Bwana asifiwe.
Amen.
Watoto wa Mungu sasa tu hivi wapendwa. Amina we yuko chuo kikuu saa hizi Dar es Salaam. Hey, yuko mwaka ngapi? Wewe kweke. Mwe Mungu mzuri wangu wetu. Hey, saa hizi yuko mwaka wa 3. Hey, anafanya mtihani lini? Wanamaliza mwezi wa 10. Hey, ongera Wanyakyusa kutekenala. Hey, wanafurahia. Kumbe mwenzio anakufuatilia juu ya watoto wako. Anasema hata akimaliza chuo kazi hapati. Na John, hey, we Mungu mwema, alipata kazi Mwanza. Jana Mbinde alipata nini? Alipata kazi Mwanza. Hey, haleluya, ametenda mema, Mungu mwema. Ataruka ruka yule mama, kumbe ni Farao wako. Kumbe ni nani? Ni Misri wako. Anakufuatia nyuma, hujui. Ndio maana usiwe mwepesi wa kusema mambo yako, hata kama una rafiki usimwambie. Hata kama mtoto amepata kazi usimwambie. Ngoja nikwambie kitu, utanielewa vizuri. Hii tukianza kupiga wanaotufuatilia nyuma, wajue kwamba walianzaje. Mama mmoja kule Mbambo kule, nilikuwa na semina siku 8. Sasa yule mama anasema, Joy, njoo nyumbani, uje nyumbani. Nikamwambia baba mchungaji, naomba tuende kule mama, mbona anadai sana. Tukaenda. Ile tumefika sio mbali na kanisani, ilikuwa ni kanisa la KKT. Tulipofika yule mama, Joy, nikamwambia vile mama, unaiona TV? Jo, mtoto wangu yuko Kyela. Joy, ndio mama. Vyote viniitikiage, ndio mama. Unaiona sementi? Ni mtoto wangu yuko Kyela. Nasema ana lengo gani?
Yuko Kyela. Nikasema tukuzwe Mungu aliyesema. Joy, unaona na nani hii imesimama hii? Anashindwa kueleza vizuri. Ni mtoto wangu uko Kyela. Nimekuita Joy, mtoto wangu. Mtoto wangu analala kilabuni. Mtoto wangu ameacha kunisaidia. Ndio huyo huyo. Si unajua mtoto wa kiume ni mtoto wa mama, eh? Alikuwa mtoto wa kiume. Sasa kumbe yule mtoto alivyokuwa amestawi kiuchumi, alijiroga kama ambavyo nimekuambia usiseme, yeye akasema. Alikuja na gari pale kijijini, ameleta simenti, ameleta mchanga, ameleta kila kitu, mpaka na ng'ombe. Mama, usi unahangaika, yani hela ya chumvi uzaga nini? Maziwa. Alimpelekea mpaka na ng'ombe, usihangaike. Yeye kaanza kupiga simu kwa wapendwa, njoo, anakuja Joni, anakuja Joni, ameniambia yuko njiani, njoo, njoo. Wakakusanyika, mtoto anafika, wakampokea vizuri. Mwambie mwenzio, wakampokea vizuri, wakashusha, wakashusha, wakashusha. Hey, Joni, Joni ameita sijui wa mama wangapi wamefika hapo. Alivyoshusha na lile gari vile vitu, akasema mama, nimemleta na fundi, atapiga lipu, atakaa hapa siku tatu, najua atakuwa amemaliza. Mama, ng'ombe huyu na nimetafuta kijana atapiga banda pale, ng'ombe huyu hapo. TV akafunga, akasema nafunga mwenyewe, akaifunga TV ikakaa pale, kila kitu akaweka. Akasema sasa wakati wanaendelea na lipu, mimi narudi mama. Wale we Joni, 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 Joni Kiara, mwe Joni, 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 wanaimba na kuimba, huyo naimba na kuimba, wanaimba na kuimba. Kumbe wamebeba kitu cha uharibifu kwa mtoto. Alivyotoka hapo wiki ya kwanza analala kilabuni, ni mlevi na kazi alishaachishwa. Mbona sema mwe maskini wakati nao wanafanyaga hivyo? Yule mama amekaa na uchungu, analia, anasema hata nikipiga simu mbele yako utasikia ah, usinisumbue. Kumbuka nimekuambia mtoto wa kiume ni mtoto wa nani? Wa mama. Wakati mwingine anasema mama, shika mama. Marhaba. Mama, mbona uje uko hivyo mama nini? Leo si nimekutumia, nakutumia hela sasa hivi. Ila usimwambie baba. Samahani wa baba. Ile. Kwani uongo watumishi wa Mungu? Tuzungumzage ukweli. Ila usimwambie na. Hey, mwanangu, Mungu akubariki. Mungu akubariki, Mungu akubariki. Mungu akubariki. Kwa hapo una kaira uko kimya. Wewe mama Janet, we. Hey, sijui hapa tufanyeje. Posi juu huyo. Bwana Yesu asifiwe. Hata wao si ni watoto wa kiume. Amumtumiagi mama ila afu mwambia mama usiseme. Haya hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama mtoto ameharibika. Lakini ni wale marafiki aliowaita njoo tumpokee nini? Mtoto. Wakaua, wakaharibu, wakaharibu na uchumi wake. Sasa vitu vyote alipoishia ndo pale pale, ndo pale pale, hajaendelea tena. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Muulize rafiki yako, una rafiki gani? Muulize vizuri, una rafiki gani? Kwa sababu marafiki wa yule mama walikuja wanamchekelea nani? Joni, wanafurahi, heki anala mwingine, Joni nimeleta na karanga hizi, kumbe zile karanga amezimilizia we. Mtoto anatafuna tu, anatafuna, lakini aliyeleta uharibifu ni mama kwa kuwaeleza. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mwendo wa ule mama umerudi nyuma. Mwendo umefanyaje? Umerudi nyuma. Ile spidi aliyokuwa nayo, naenda kanisani ana furaha. Jioni simuke kuko anampigia anasema ana furaha. Akienda kanisani anaomba kweli rapakoropo shekete.
Ikiletwa ajenda wanaomba. Saizi kaangalia wamama wengi, tukisema tuombe nchi, mchungaji atasimama, tuombe nchi haijakaa vizuri. Kaangalia cha kwanza, rika rika, unafikiri anaombea nchi, ngimba joni kutame kukaje. Rika rika, mfunike kitambaa upako huko juu yake, upako huko hapa juu yake, rika na mafua na makamasi, mnampa mpaka na tishu, we tafuta tishu. Hey, kamsikiliza anachoomba. Mungu nisaidie mtoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na wewe, Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kupunguziwa mwendo na hayo. Simama kama yule mwanamke Mshunami alisema, hapana, nitaenda kwa Elisha. Akamwambia Elisha, sikukwambia na wewe hivyo vitu unavyokutana navyo usihangaike navyo wewe ukakata tamaa ukachoka. Njoo kwenye madhabahu ya Jehova saa 11. Mwambie Jehova, mume uliyenipa ni wewe. Mwambie Jehova, mke niliye naye ulinipa wewe. Oh, watoto nilio nao Yesu ulinipa ni wewe, ulinipa ni wewe. Nimekuja kwako katika damu ya Yesu. Rikapasokote. Oh, saa zingine njoo saa 6 usiku, ondoka asubuhi. Lia na Jehova. Kwa nini unapunguziwa mwendo na yanayokukuta? Kwa nini unapunguziwa mwendo? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya makamanda. Amina wana wa Jehova. Sasa tushughulike kidogo na Wamisri na kina Farao wanaotufuatilia. Mimi sijajua nani anakufuatilia. Wengine wanafuatilia watoto wako. Wewe mwenyewe shahidi. Kiwango alichokuwa nacho mtoto wako shule ni kimeshuka. Wewe ni shahidi kabisa. Biashara ulikuwa nayo unavyoanza ilikuwa inaenda, lakini sasa haifanyeje? Haiendi. Kuna mtu anakufuatilia kuhakikisha kwamba biashara yako ifanyeje? Haiendi. Na hasa watoto wa Mungu tuna vita hiyo. Shetani hajai kuja physical akashuka ukamwona na mapembe. Shetani ni mtu. Wachawi, washirikina ndio wanaotufuatilia. Mpaka anakuletea na zawadi unafikiri ni mwema, kumbe ni Farao wako. Ana ajenda ya siri. Ndio maana hata wachungaji wakihamishwaga kwenye shirika, wa kwanza kumfuata mchungaji na maziwa ni mchawi. Yaani atakaye kwenda, baba, tulikuwa tunasikia kuisile baba. Nimesema. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa pili kakitoro ataongea na kilugha akifikiri huyu ni Mnyakyusa, kumbe ni msafi. Kwe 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 takukulaga. Ndio maana nikasema nimpelekee baba yangu maziwa, hivyo amefika nywage. Nini? Anataka kumpunguzia mwendo wa utumishi wake ili arudi nyuma. Haturudi nyuma katika damu ya Yesu. Haturudi nyuma katika damu ya Yesu. Hata watuletee maziwa hatutarudi nyuma. Hata watuletee zawadi hatutarudi nyuma. Mwambie mwenzio, sitarudi nyuma. Sipunguziwi mwendo. Haleluya. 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 Haleluya, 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 haleluya. Hatupunguziwi mwendo. Lazima tuende mbele tu. Tunaenda mbele.
Wasemage, huyu tunamsikiaga anapitiaga haya. Mbona kama
Wanakuta ni kanisani unapiga fire. Unapiga fire. Unapiga fire. Sasa, mbona tunasikia kuna vitu hivi kwake? Wanakuta vyote wanavyovisikia havikupunguzi nini? Havikupunguzi nini? Havikupunguzi nini? Mpaka kiele. Simama kwa miguu yako. Kuna mahali Mungu amekutoa, lakini kuna watu wanakufuatilia nyuma. Na wanaotufuatilia nyuma ni wengi sana. Wengine tunawajua, wengine hatuwajui. Lakini kadri tutakapopambana nao siku 5 hizi, utawaona tu. Penda Bwana asifiwe. Hey, amen na wewe. Unajua. Bwana asifiwe. Haleluya.
Nyosha mikono yako kwa Bwana. Wewe ulijifunga kitenge, funga, funga kiunoni, funga kiunoni. Sio kumpiga shetani umejifunika. Unashika basturi na nanili. Pinya pinya vitenge sana. Funga. Alafu mwambie mwenzio nipe nafasi. Sema, Baba, sinaweza tukaja huko kuna nafasi. Njoo huku, njoo huku. Wote tutoke huku, toka kwenye viti. Toka kwenye viti. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya msalaba inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema,
Damu inanena mema.
inanena mema, damu inanena mema, oh, inanena mema, damu inanena mema,
Inanena mema. Inanena mema. Ah, iyo damu. Damu inanena mema.
inanena mema, damu inanena mema, oh, inanena mema, damu inanena mema.
Inanena mema. Damu inanena mema. Damu yaweza pambana.
Yaweza pambana, damu yaweza pambana,
Yaweza pambana. Oh, yaweza pambana.
yaweza pambana, damu yaweza pambana,
Ah, iyo damu yaweza. Damu yaweza pambana.
yaweza pambana, damu yaweza pambana,
Yaweza pambana. Damu yaweza pambana.
yaweza pambana, damu yaweza pambana.
Iyo damu yaweza pambana. Nyosha mikono yako kwa Bwana. Nitakuongoza maombi afu then nitakuacha. Omba, omba, jiachie, zunguka, omba mpaka tuone tunasonga mbele. Adui alifikiri amefanikiwa, ajue kwamba hakufanikiwa. Sema Baba, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu. Asubuhi ya leo naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu. Bwana Yesu, naomba toba, naomba rehema kwa ajili ya adui yangu anayenifuatilia, kwa ajili ya adui yangu anayefuatilia watoto wangu, anayefuatilia biashara yangu, anayefuatilia uchumi wangu, anayefuatilia utumishi wangu. Yesu, naomba toba, naomba rehema, naomba toba, naomba rehema kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Yesu, asubuhi ya leo naomba unisaidie, unisaidie, unipiganie, unitetee kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nisamehe Yesu, nisamehe Yesu kwa chochote kile unachokitazama kwenye maisha yangu akijakaa sawa, kinampa shetani nafasi, nafasi, nafasi. Nisamehe Bwana, nisamehe Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naiachilia damu ya Yesu juu ya maisha yangu, naiachilia damu ya Yesu kwenye mwili wangu, naiachilia damu ya Yesu kwenye nafsi yangu, naiachilia damu ya Yesu kwenye moyo wangu, naiachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, naiachilia juu ya watoto wangu. Sahihi, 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 navaa damu ya Yesu, sahihi, navaa damu ya Yesu. Yesu, ninao maadui wengi wananifuatilia, Farao ananifuatilia, Wamisri wananifuatilia ili kunirudisha nyuma, ili kunirudisha nyuma watoto wangu, biashara yangu, utumishi wangu, Sasa nawafuatia popote walipo, awe mwanamke awe mwanaume, awe mwanamke awe mwanaume, popote alipo, namfuatia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe Farao unayenifuatilia, pigwa, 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 pigwa! Enyi wa Misri mnaonifuatilia na watoto wangu na biashara yangu na ndoa yangu, pigwa, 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 pigwa! Enyi waganga, enyi wachawi mnaonifuatilia, nawapiga, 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 nawapiga kwa damu ya Yesu. Haya, piga, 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 piga. Kama unamfahamu jina tajaga, kama unamfahamu jina na kusumbuaga tajaga, maana wengine tunawafahamu kwa majina. Piga huyo, piga kama na hasira. Rapakoropesekete ikamandorowesa ikamandorowesikirianda, katika jina la Yesu tunapiga wanaotufuata. Napiga mwanamke, napiga mwanaume, napiga mwanamke, napiga huyo Farao anafuatilia huyo mama, anafuatilia uchumi wake, anafuatilia watoto wake, anafuatilia hatua zake, anafuatilia utumishi wake. Yesu, katika jina la Yesu tunapiga kwa jina la Yesu, tunapiga wanafuatilia mchungaji kwenye hii madhabahu, wanafuatilia mke wake na watoto wake, ninapiga kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu, piga kwa jina, shambulia, shambulia, omba, omba, piga huyo, piga huyo. Mwingine unaweza kuona omba nakuta anatembea kwenye sura yako, piga usimwachie, piga usimwachie, piga kwa jina la Yesu, piga, piga ramasekete. Omba, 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 tunapiga kwa jina la Yesu. Piga usione huruma, piga kwa jina la Yesu. Piga mwanamke mchawi, piga mwanamke mchawi, piga mwanaume mchawi, piga wote wanaotufuatilia, tunapiga kwa jina la Yesu. Pasua kichwa, na pasua miguu, na pasua mikono, na pasua macho. Piga, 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 piga. Wewe piga huyo, usimwonee huruma. Ramande Yesu. Wenyewe wakuonee huruma, tunapiga kwa jina la Yesu. Piga adui, piga Farao, piga, tunapiga kandele wasaka popote walipo, tunawafuatia katika hii leo, tukiwa tumebeba jina ya damu ya Yesu. Pasuka kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa, pigwa, pasua kichwa chake, pasua miguu yake, pasua mikono yake, pasua huyo, pasua, pasua, usione huruma. Rapasekete ayandarabasaka ikapapapapa rapasekete ramandelewesa. Piga huyo anayefuatilia mtoto wako, anafuatilia watoto wako, anafuatilia watoto wako. Piga kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu. Wanafuatilia watoto wetu, Yesu tunawafuata. Piga, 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 piga. Ramasakata repesekete korobosa yandarabari kandarabasaka rapapapa repesekete ipazakata repesakata ipazakata repesakata. Tunapeleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto popote alipo, peleka moto popote alipo, peleka moto popote alipo. Wanafuatilia elimu ya mtoto wako, wanafuatilia kazi ya watoto wako, wanafuatilia biashara yako. Peleka moto, peleka moto, piga, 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 usimwonee huruma. Ramasekete kandarabasaka, endelea, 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 endelea. Tunapeleka moto, moto wa hasira ya Bwana. Wote wanapofuatilia, wanafuatilia watoto wetu, wanafuatilia elimu za watoto wetu, wanafuatilia kazi ya mtoto huyo mama. Oh, katika jina la Yesu, pigwa, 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 pigwa kwa jina la Yesu. Ramasekeremanda, tunapaswa kwa jina la Yesu, tunapaswa kwa jina la Yesu. Pasuka mwanamke, pasuka mwanaume, pasuka mganga, pasuka mchawi. Tuma moto mpaka kwa huyo mchawi aliyeenda yapeleka moto mpaka kwa huyo mganga. Huwezi kujua nani alikuendea kwa mganga, huwezi kujua nani alikuendea kwa mganga. Piga huyo mganga popote alipo, kama yuko Sumbawanga, kama yuko Malawi, kama yuko Chunya, hao waganga tunawafuatia, tunawalipua na kupiga mganga, na kupiga mganga, na kupiga wa mganga, na kupiga wa mganga, na kupiga wa mganga, na kupasua rapare pesekete. Andalewesa Ramandarabasaka, tunapeleka moto, moto, moto damu ya Yesu, moto damu ya Yesu. Tuna dakika tatu, tuna dakika tatu. Omba, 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 omba. Piga huyo, piga huyo, piga huyo, usitoke. Piga, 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 piga. Ramandarabasaka, mwambie Mungu yote anayeniuliza nyuma. Piga huyo kwa jina la Yesu. Tunapiga wanaoturudisha nyuma. Wao kwa damu ya Yesu. Tunawashambulia, tunawashambulia angani, tunawashambulia ardhini, tunawashambulia kwenye mito, tunawashambulia kwenye makaburi, tunawashambulia kwenye madhabahu zao, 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 popote walipo, tunapeleka fire, tunapeleka fire. Amen, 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 amen. Amen, amen. Amen, amen. Nisikilize. Nisikilize. Karabashaka. Tunapeleka moto kwa pamoja. Haleluya. Tunapeleka moto wote kwa pamoja. Nikisema moja, mbili, tatu, tunasema moto huo. Yaani kama wako mlimani wakutane na moto, kama wako baharini wakutane na moto, kama wako makaburini wakutane na moto, kama yuko kwenye nyumba yako akakutane na moto. Lazima tuwashe moto. Mwambie mwenzio wiki hii na kuwasha moto. Sema Baba, kwa jina la Yesu. Nataka tupeleke mara ngapi? Moto, tupeleke moto. Nikisema moja, mbili, tatu, nasema moto huo. Tutarudia tena mbili, tatu, upanga huo. Upanga uende kwenye anga lote la Mbeya. Kama yuko Tukuyu likamkutage. Amina. Kama yuko Mbozi likamkutage. Kama yuko sokoni likamkutage. Wanazingua. Akikuzingua lazima mzingue naye. Sasa tunaenda. Tuna mara ngapi? Matatu. Nikisema tatu, nyanyua mikono yako. Moja, mbili, mbili na nusu, tatu. Moto huo! Moto huo! Moto huo! Haya, peleka huo moto, peleka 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 moto. Tunapeleka moto, moto huo, moto huo. Kwako mganga, kwako mchawi. Tunapeleka moto, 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 moto huo, moto huo, moto huo. Uende moto huo. Wafute popote ule, peleka, peleka moto, peleka moto, peleka moto. Kwenye shule za watoto wako wanakosoma, peleka moto, peleka moto kwenye biashara unayofanya, peleka moto kwenye ofisi unayofanya, peleka moto, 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 tunaachilia moto, tunapeleka moto kwa huyo mganga, moto kwa huyo mchawi, moto kwa mshirikina, moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto, Ramandara, peleka, peleka, peleka moto, peleka moto, anga, peleka huo moto, peleka huo moto, ramamamamama, rababababa, ramandara saka, peleka, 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 maana Mungu wetu ni moto yao. Tunaupeleka moto, tunaupeleka moto, tunaupeleka moto. Oh, moto na uende kwa huyo mganga, kwa huyo mchawi anayetufuatilia, anayemfuatilia huyu mama, anayemfuatilia baba, anayemfuatilia binti, tunapeleka moto katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Tunapeleka upanga sasa, tunapeleka upanga. Sawa kamanda, tunapeleka nini? Tunapeleka nini? Tunapeleka nini? Tunapeleka nini? Tunapeleka nini? Kamanda, fyeka, kata mguu, kata kiuno, kata shingo, kata mikono. Na wenyewe wakikusanyikaga kwenye madhabahu zao ile saa 8 usiku, ile saa 6 usiku, wanavutaga nafsi yako na wewe wanakuchezea hivi hivi. Si zaidi ya sisi tuliye na Mungu aliye hai. Mungu atusaidie, kesho tutavuta nafsi zao, tutaziita zote hapa, sina ni madhabahu tuwavutie hapa, tutamwita wakwako, utakuwa unamuita njoo kajolinga jondendekisa ndendekisi sasa. Wewe wametusumbua jamani, maisha sio aliyotukusudia Mungu haya. Tukazilikuwa tukamagavya kusema 1500 1500 nipe yako. Wewe sio maisha yako hayo, sio maisha yetu. Tukana mbili mara umeweka pini. Kwani ndo maisha yako Pamoja na nani? Na Kristo. Nyosha mkono wako. 1, 2, 2.5, 3. Upanga huo, upanga huo, upanga huo, upanga huo, katika jina la Yesu. Haya, kata, kata huyo, kata huyo mwanamke, kata huyo mwanaume, kata, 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 tunawakata kwa jina la Yesu. Nakufuatilia kwa jina la Yesu, nafuatilia mchungaji, nafuatilia watumishi wa Mungu kwenye taifa la Tanzania, na kukata kwa upanga. Wanamfuatilia huyo mama na watoto wake, na kukata kwa upanga katika kwa jina la Yesu. Rapakorobo saka, tunawakata, tunawakata. Upanga uende kwenye anga la Mbeya, upanga uende kwenye anga la Tanzania, upanga uende kwenye madhabahu za waganga na wachawi. Tunapeleka upanga, tunapeleka upanga, tunapeleka upanga, tunapeleka upanga, tunapeleka upanga, tunapeleka upanga. Huyu anayefuatilia hatua zetu, upanga wa Bwana, upanga wa Bwana anayefuatilia hii madhabahu, peleka, peleka upanga, kata huyo, kata kiuno, kata miguu, kata kichwa, kata ramamamama repeshekete. Tunaachilia upanga, upanga wa Bwana ukatao kuwili, unaowaka moto, uende sasa, uende sasa, uende sasa, uende sasa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunapeleka upanga wa Bwana, upanga wa Bwana, upanga wa Bwana katika jina la Yesu. Tunawakata baharini, tunawakata kwenye mito, tunawakata njia panda, tunawakata malangoni, tunawakata, tunakata, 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 ninakata kwa damu ya Yesu. Karabashaka. Endelea kata wewe, unamwonea huruma, unamwonea huruma, ni mtoto wako huyo, unamwonea huruma, ni mtoto wako huyo. Kata, wao hawana huruma na wewe. Rabashakapa. Rapasekete. Upanga wa Bwana, upanga wa Bwana uende juu ya upanga wa Bwana, upanga wa Bwana uende kwa huyo mzee, uende kwa huyo mama, uende kwa huyo baba. Upanga wa Bwana katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Kristo, maana unaweza. Asante Kristo, maana unafanya, katika jina la Yesu. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Unaporejea kwenye kiti, muda umeisha, nitakuwa na shuhuda kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Joy, Mungu akubariki sana. Nafikiri neno hili limekuja kwa wakati. Dakika moja tu kwa ufupi. Ni wiki iliyopita, wiki ambayo tunamalizia hii. Mungu usiku, Mungu alinitia nguvu zisizo za kawaida. Usiku, sijui ilikuwa ni siku gani, Mungu alinitia nguvu zisizo za kawaida. Kama tunavyoomba hivi, niliamuru, nilituma moto, niliharibu, nikaagiza mawe yawashukie wote watesi walionizunguka, wote watesi. Nikaagiza mawe, nikaagiza upanga. Yaani sikuwa mimi, ila nguvu ya Mungu ilikuwa ndani yangu. Mlipokuwa mnaomba hapa, mimi nilikuwa nacheka tu, nafurahi, nakumbuka hali ilivyokuwa imenitokea. Sasa kesho yake karibu watu watatu walimpigia mtu mmoja, akasema ile familia ya Mwangaya ile iliyotufanyia usiku huu imetufanyia vibaya sana, lakini wasitegemee kwamba wameshinda. Vita ni mbichi bado, vita ni mbichi, tutapambana mpaka kufa. Nilipoambiwa, yani watu watatu mfululizo wakampigia, wakampigia, wakampigia. Nilipoambiwa hivyo nilicheka. Kwa nini nilicheka? Nikasema hawa wajinga sana. Ningekuwa ni mimi napambana nao, naenda kwa waganga, naenda kwa huyu au ngumi zangu hizi, kwa kweli hapo sijui ingekuweje. Lakini anayepambana kwangu ni Mungu. Sasa wanaposema tutapambana, maana yake watapambana na Mungu. Maana yake hapo wanajimaliza wao wenyewe. Kwa hiyo naamini haya tutakuwa mashahidi kuona Misri wanaelea. Yaani maombi haya hayawezi kuwa bure. Yaani hayawezi kuwa bure, lazima Wamisri tuone wanaelea juu ya.
Mchapie Yesu makofi tena, mchapie Yesu makofi. Nasema mchapie Yesu makofi, sio ya chama. Naomba simama mahali uliposhika sadaka yako. Usiuachilie moto, na Bwana ameuwasha. Amen. Waambie wana wa Israeli wafanye nini? Waendelee mbele, wasonge mbele wapi? Au mmesahau? Waambie wana wa Israeli wafanye nini? Unajua ni neno la wakati. Shauri yako wewe, lala usingizi, utajua Mungu anakitafuta kitu kwako. Haleluya watu wa Mungu. Jamani, haleluya watu wa Mungu. Usinipunguzie. Asomaye na afahamu. Shika sadaka yako, naendelea na maombi. Mtumishi wa Mungu, Ijumaa tuna maombi ya usiku. Kwa usije ukajisahau pia usiku ule Ijumaa utalala hapa. Tutakuwa na sakasi. Jamani, si niliwaambia jana tutatafuta wengine, mwingine amejileta mwenyewe. Wengine wanasema awepo na yeye Ijumaa ile tunaposukuma kwenda mbele. Amen. Tunakesha maombi hapa kwa ajili ya kusukuma mbele, kushughulikia Wamisri ambao wametusumbua siku nyingi. Sema amina katika jina la Yesu. Tunashukuru sana kwa ajili ya neno hili na kwa ajili ya huduma hii. Na asante ninyi mliotufuatilia kwa njia ya YouTube. Karibuni tena kesho, ukiweza kufika, tuko Iyunga hapa na mtumishi wa Mungu yupo. Unaweza ukafika hapa Iyunga ukashiriki moja kwa moja kila siku asubuhi mpaka Ijumaa, na Ijumaa usiku tutakuwa na mkesha kuanzia saa 2. Funika macho yako niombe. Katika jina la Yesu. Mungu, asante kwa ajili ya utume na neno lako ulilotuma kwetu, neno la wakati la kutuambia tusiangalie nyuma bali tuendelee mbele. Hao wa Misri ambao tunawaona hawataonekana tena kwenye macho yetu. Hiyo vita walioinua haitaweza kutuangamiza kamwe. Bwana, utatupigania sisi, tutanyamaza kimya. Pigana upande wa kila mama, pigana upande wa kila baba, pigana upande wa watoto walioko migongoni mwetu, waliosikia injili na waliokaa kwenye madhabahu hii, katika jina la Yesu Kristo. Achilia upako wa kuvuka katika kila mipaka na milima na vikwazo na kila tulichotegeshewa. Unajua vikao vyao wanakokaa, wengine wametaja na majina yetu usiku. Yesu, katika jina lako tumetuma upanga wako na moto, na iwe hivyo kwa kila adui anayetufuatia nyuma. Shughulika naye e Bwana, zifanye njia zetu kuwa nyepesi. Tusaidie Mungu, wale wanaoturudisha mwendo nyuma waende pembeni, utuachilie neema yako ya kusonga mbele katika jina la Yesu aliye hai. Mpe neema kila mmoja aliyeshiriki ibada hii, nguvu yako iendelee mbele ndani yake, asirudi nyuma wala sione kurudi nyuma hatua moja, mwendo mmoja kwenda mbele katika jina la Yesu. Bwana tusaidie, tuwezeshe wiki kuvuka kwa kadiri ya neema uliyoiweka kwa mtumishi wako na miongozo uliyoitenga kwa ajili yetu. Tunaamini ye Bwana umemweka wakfu kwa ajili yetu wiki, nasi tunamuombea, mfunike na damu yako, adui asimtazame popote, bali damu yako imfiche, ili Mungu endelee kumpa kile ulichokusudia kwa ajili ya kanisa katika jina la Yesu aliye hai. Baraka zako Mungu ziwe na kila mmoja, itakase hiyo mikono iliyoshika sadaka na nyayo zao watakazosogea mbele. Bwana, naachilia damu yako zikapate nguvu ya kusogea mbele kila atakapokanyaga mahali hapa kwa kuja kutolea sadaka. Damu yako Yesu iende na nyayo hizo kila zitakapokanyaga, ukawape nafasi ya kumiliki katika jina la Yesu. Namwombea kila mmoja wetu aliyoshiriki ibada hii, riziki ya siku ya leo asiwepo hata mmoja wa kushinda na njaa. Una njia nyingi za kuwawezesha watoto wako Bwana, zifungue mbele ili asiwepo wa kuona majuto, kila mmoja aone kwamba Mungu yuko upande wake. Fungua malango na njia Bwana, wanapokwenda kwenye kazi zao, uso wako uende pamoja nao, na damu ya Yesu itangulia katika malango wanayofanyia biashara zao na kazi zao. Zuia roho za uharibifu, zuia roho za kuzuia wateja. Tunakataa ukiwa kwenye kazi zetu katika damu ya Yesu. Iwe nuru kwa kila mmoja kwenye kazi yake katika damu ya Yesu Kristo, na baraka zako Mungu ziwe juu ya kila mmoja. Bwana akubariki na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani katika jina la Yesu. Amen.
Tutakiane baraka za Mungu. Karibu toe sadaka, kachape kazi na Mungu akakufanikisha.